Manamukum bil-layli wan-nahar wabtigha'ukum min fadlihi dhalika ayatun liqaumin yasma'un. Tukafika muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala alitupa na anatutaka tuzingatie na tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii ya usingizi. Tukafika mahala kwamba huu usingizi ni neema katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falwahid minna qad yasilu bihi ta'ab, kila mmoja wetu sisi inaweza kumfikia tabu na uchofu ya kilwili au ya kifikra au daraja nyingine mbalimbali, hata yuabiru binafsihi, mpaka yeye mwenyewe anasema yeye mwenyewe inni mayit, hakika mimi nimekufa, la astati'u alharaka, siwezi hasa kutingishika, da'uni anam faqat, niacheni nilale. Anaweza mtu akafikiwa na taabu, machofu, mawazo, mambo mengi binadamu inaweza kamfika katika harakati za mchana. Basi hakimbilii kula, hakimbilii kitu chochote, anakimbilia dauni anam, niacheni nilale nipumzike kidogo. Kitazama hili suala, fayamtaddu, akajinyosha kwa muda ya masaa, halafu anaamka anajinyosha. Tazama machovu yote yale imeshatoka, imeondoka. Ukitazama neema hii na muujiza hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yetuba, na mimi tutafakar sana, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii, ni kubwa sana hii neema. Kwa hivyo law wazannahu qabla an yanam wa wazannahu ba'da an yaqum fahal najid baina alwaznain farqa? Mtu huyu huyu laiti kama tulimpima kabla ya kulala, halafu tukampima tena baada ya kuamka, utakuta ajaribu mtu afanye hivyo, sawa na machovu makubwa, lakini alale na yale machovu yake, asija akala
Kabla kulala apimwe, kabla kulala apimwe.
apimwe, halafu akishaamka apimwe tena, utakuta kuna tofauti gani katika ya? Kuna kitu gani kilichofanyisha nini?
Hakuna
Asema hakuna.
Hakuna. Subhanallah.
Hakuna tofauti katika mwili. Usingizi ukapima uzito,
Sio uzito, Sheikh.
Ndio uzito. Akili na ile
Hali yake.
Afya yake namna halisi, ndio mchangamfu wake ulivyoambiwa.
Iko.
Tilka ashya khalaqaha Allah subhanahu wa ta'ala, haya mambo kayaumba Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye anayejua. Hawezi hajafikia ilmu ya binadamu kufikia hapa ya kujua usingizi ni nini, bado. Fama alaina nahnu illa an nanam, Sisi juu yetu tukiwa tukihisi machofu katika mwili au fikra au huzni au mambo yoyote vile, akimbile kulala tu. Asijaribu mtu kupigana na huzni aliyonayo au matatizo. Ikiwa ikimtokea mtu matatizo ya huzni, akimbilie kulala. Hata ikiwa mtu anafurahi sana, muhimu kukimbilia kulala pia. Maana unajua mtu kila kitu kina kiasi. Furaha ikizidi inamletea athari mtu, na huzuni ikizidi imletea athari mtu. Watu washafanya buhuth, wameshapeleleza hili suala. Usione sisi tunakaa tu tunakula tukilala na nini, lakini kuna watu bwana wanaitafuta ilmu, wanahangaika siku na mchana, hangaika. Ukitazama mara moja tu, ukiamka tu tayari kama betri vile, betri inakuwa down kabisa, ukitia chaji baada ya muda tayari imesha full kabisa. Na binadamu ni hali kadhalika. Kuna mambo mengi mtu ndani ya hiyo betri hajafikia ilmu ya kufahamu ni kitu gani hii. Wewe ukitazama moto tu, moto hiyo moto tunayowasha, moto ni kitu gani? Nani anayejua moto? Ha?
Moto tunajua kwa sababu tunauona.
Ha?
Moto tunajua kwa sababu tunauona.
Ndiyo, lakini nini hasa kiini hasa nafsi ya moto yenyewe ni kitu gani? Ha? Subhanallah, ndiyo la ayat kaianzia ayat hii aya ulipoingia min ayatihi, halafu akasema inna fi dhalika la ayatin. Kwa hivyo tusikaa tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wengi wanamsahau Allah subhanahu, wengine wanamsahau hasa, na wengine hawakumsahau, wanasema mimi Muislam na lakini hakuna anachokitekeleza. Allah akikuamrisha jambo hutekelezi, akukataza kitu pia hutekelezi. Sasa kweli, innal muhibba liman yuhibbu muti'u, hakika yule mwenye kupenda anayompenda basi huwa anamtii. Sasa kweli unampenda Allah,
Lakini mtu.
mtii. Mashakil makubwa leo ukimwambia mtu, maanake amri ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuja kwa njia mbili, inakuja kwa njia ya Qur'an, inakuja kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote hii ni amri ya Allah na makatazo yake yote inapitia kwa njia mbili. Sasa we Mtume anakukataza kitu kidogo tu na hupate hasara wala hupate shida, na kuna siri ndani yake hatujui sisi, lakini amri inabidi tutekeleze. Mtume anakuambia vaa nguo fundo ilionekana nje, fundo tu ile ya mguu ile inatakana nje. Nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu gani? Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kasisitiza hii vazi, lakini sisi wakati nyingine Maanake itakuja fikra, kwa nini ha? Hatujui, lakini amri tekeleza, unaona ugumu. Sala tunaisali sisi leo, tunasali hapa rakaa mbili. Mwenyezi Mungu akitufikisha mpaka dhuhur tunasali rakaa nne, alasiri rakaa nne, almaghrib rakaa tatu, alisha rakaa nne. Hatuwezi kujua ndani ya siri hii, ndani ya ibada hii hatujui, lakini tutekeleze tu yale yote. Nyingine unaweza kustafidi wakati mwingine ukasema kuna mazoezi, lakini kwa nini mazoezi isiwe aina nyingine, iwe namna hii? Haya ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, inabidi tutekeleze, fate amri. Tusipopata amri tutapata shida sana, tutapata shida sana sana, na pepo haipatikani. Kwa hivyo utakuta akashapata chaji na kawa mzima kabisa. Wa in kana ash-sharab والطعام كذلك مما يجددان الطاقة للجسم, yapo ikawa chakula na kunywa, unafahamu, inaipa uzima kiwili na inafanyisha vile vile kuwa ina nguvu. Unaweza kupata udhaifu na nini kutokana na njaa, lakini ukila na ukinywa ina lakini sio peke yake, haitoshi. Chakula na maji tu haitoshi, bali lazima tuko katika nini, mada ya usingizi. Hii usingizi yote hii haitoshi. Wala budda min an-nawm, hapana budi na kulala. Illa yughni ahadum an al-akhar abadan, hawezi kutosheleza hii chakula na maji ukasema basi usingizi, hapana, haiwezi kutosheleza. Fakul washrab wanam, kula kunywa maji, lakini ulale. Tadhman linafsika taqata almujaddida, uchukulie dhamana kwamba kiwiliwili chako itarudi, itakuwa katika hali ya uzima. Ifatiliza huwezi kujua. Hawalaysa hadhihi aya min ayati llah, je, hiyo si aya katika, si muujiza katika muujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka ni muujiza. Innahu min lutfi llah ta'ala an ja'ala an-nawm fi al-layl wa ja'ala min al-asbab al-mu'ina alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala akajalia hiyo usingizi usiku, na akajalia ni katika sababu ambayo inayompa nguvu na afya. Hii ni neema. Wajaala min alasbab almu'ina alayhi dhulma, Allah akaijalia subhanahu wa ta'ala huo usingizi ikawa usingizi mtamu, inaleta afya, inaleta mafanikio kwa binadamu. Kaijalia Allah subhanahu wa ta'ala ni usingizi wa kiza, usingizi wa kiza, asijakalala mtu kwenye mwangaza.
Ukitaka kulala lala sehemu ya kiza, zima taa. Tuinu ala naum, inasaidia usingizi, inasaidia usingizi sana tena. Walidhalika idha arada ahaduna an yanam binnahar, na vile vile mtu mmoja wetu akitaka kulala mchana, yaqulu anwar, zimeni taa, wa aghliqu alabwab, fungeni milango, wanawafidh, pamoja na madirisha, wa alzimu sukun, na mujilazimishe utulivu, mu utulivu. Laiti kama sisi tunachunga ile afya yetu kwa nidhamu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata hii maradhi haitufiki, matatizo hakuna. Wallahi, laiti kama tunafata Qur'ani, si rahisi kupata maskini. Maskini, maskini, umaskini huu si rahisi Sheikh, kupata kuwa maskini katika dunia. Si rahisi kupata maradhi kama tunafuata sisi Qur'an. Si rahisi kupata mahala pa kuhangaika pa kulala una. Si rahisi kupata elimu, kutokupata elimu. Mambo yote haya itakuwa suhula upande wetu. Ukimweleza mtu maneno kama haya, mtu hawezi akaamini, hawezi kuamini. Kumweleza maneno kama haya mtu hawezi kuamini. Lakini sasa tajriba, wako wapi watu wa science wa kufanya uchunguzi mambo kama haya? Wamejaa duniani wengi tena wakubwa. Kwa nini hawafanyii bahthi hili swala wakajaribu? Yapo ikawa wakasikilizana, ikawa dunia mzima akasema sisi bwana tunasikilizana, hebu tujaribu kwa muda mwaka moja, miaka miwili, mitatu, tuache yote haya tufuate Qur'an, utazama mambo. Eh? Lakini wapi? Walmaru adatan la yanamu nauman hadiyan fi dhaw walau ghalabahu an-nawm. Kawaida hasa mtu hawezi kulala usingizi uliokuwa mzuri wa afya wakati kwenye mwangaza kabisa. Ile usingizi hasa yenyewe, kwa lugha nyingine wanasema kuna fake na original, sio? Maana yake ukienda ukitaka spare atakwambia unataka original au fake. Mambo mengi, hata madawa kuna original, kuna fake, na usingizi vile vile kuna original na kuna fake. Ukitaka fake tujitupe tu kwenye mwangaza popote, haya twende. Hata ikiwa pana mwangaza wakati mwingine na huna budi, basi tafuta hifadhi. Kama watu wa tabligh wale wanakwenda sehemu wanalala na taa zimwe mathalan, basi wanachukua ile khema wanapaka, unaona mwangaza haipiti pale ndani, Na hasa wao wanajitahidi, kuna saa zao maalum, ikifika time ya kulala wanazima taa, wanaweka mwangaza mdogo tu. Sasa ile mwangaza mdogo vile vile inaathira.
Pia utakiwa.
Walidhalika maha Allah ayata al-layl faja'alahu mudhliman sakinan. Allah subhanahu wa ta'ala kaizamisha ile usiku, maana kaizamisha usiku, kaificha, kaijalia kuwa ni sio mwangaza kama na mwangaza, kaijalia kwamba ni dhahir. Kama ile aya famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsira. Allah subhanahu wa ta'ala famahawna ayata al-layl. Nahu hapa ni kutams, maana yake Sheikh Rashid unafahamu at-tams ni kuuficha na ikapatikana kiza. Waja'alna ayata an-nahari mubsira, tukajalia aya mchana ndio mubsira, wazi kabisa, hiyo mwangaza. Lazima amal inataka mwangaza, naum inataka kiza. Huwezi kufanya kazi kwenye kiza hata siku moja, utadhurika kiafya, na ukilala katika mwangaza utadhurika vile vile kiafya. Tazama Allah subhanahu wa ta'ala kaika kila kitu wazi.
Sasa kidogo,
Naam,
na maana ikiwa usingizi original ni wa usiku, ule kailula ni feki.
kiza Haina maana hiyo. Usingizi wa kiza kabisa ndio original, ikiwa usiku, ikiwa mchana. Na usingizi wa mwangaza ikiwa usiku au mchana ni feki. Inakusaidia, si kwamba haikusaidii, inakusaidia, lakini sio kwani watu wakienda kununua spare si inawasaidia ile spare, lakini haidumu. Au kitu kichote unachokinunua wewe feki, unafahamu inakusaidia au haikusaidii, lakini haidumu, tofauti na ile original. Kwa hivyo idha kana an-nawm yahtaju ila dhulma fa inna al-amal yahtaju ila dhiya. Usingizi, ikiwa usingizi inatakiwa inataka kiza, basi amal inataka mwangaza. Wa ha huwa Allah ta'ala ja'ala laka ash-shams tamudduka bidhawiha wa tamla'u biha arkanu baitik. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kakujalia hiyo jua inakuletea wewe mwangaza, na mwangaza wake inaenea mpaka katika nyumba. Wa arkan amalik, na vile vile mahala unapofanya kazi jua inatakiwa ifike pale. Wa arkanu al-ardh kulluha tahta dhiya, ardhi yote ni chini ya mwangaza wa jua. Hata idha malat ila al-ghurub wa ghabat wara al-ufuq, mpaka inafanya kazi jua Mchana ule ukuletee mwangaza, we jitahidi kwenye amali yako na kazi yako mpaka ikatua jua ikaingia kiza, basi hapa tena fanya kazi ya kikiza mpaka waona mpaka alhayawan na ndege wote ikishatua jua basi khalas, kila mmoja anakimbilia. Kuku utamwona nje ikishatua jua basi inakuwa na uumiwa, na subhanallah anajua mahala anapolala siku zote, na ikiwa unamchukua unamnunua karibu hivi, ukimtupa kwenye mwangaza na nini, sasa atatafuta mahala pa kulala. Akishagundua basi siku ya pili atakwenda pale pale, atatafuta hasa mahala pa. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surat al-Inshiqaq, wal-layli wama wasaq, wal-layli wama wasaq. Hii lail ni kitu kitukufu sana mpaka ikafikia hadi ya kuyapia Allah subhanahu wa ta'ala. Anapia usiku wama wasaq, usiku kapia usiku wama wasaq, pamoja na kitu kinachokusanya, yani bima jamaa. Wallaili wama wasaq, kitu kinacho wewe utaingia vile vile katika wasaq, wanyama, ndege, nini, kila mmoja ataingia. Maanake usiku inakusanya vitu vingi. Wewe utafanya kazi, utahangaika wewe ukishasali, ikiwa watu wa ibada ha? Sasa tayari ile wasaq ile inakuvuta uingie kwenye Na falail idha badaa, usiku ikianza tu kuingia, basi tayari viumbe wanakusanyika. Wa idha bisukuni yaumu alkaun, hapa kila mahala inapata utulivu kutokana na usiku. Basi utakuta alhudu bikhilaf an-nahar, kinyume na mchana ambaye inatoka dhajiji ndani yake na mambo mengi. Fadhiya yusaidu ala al-amal, kama tulivyosema, mwangaza inasaidia hasa harakati za amali. Ndio wakaona watu wakachukua wasail, maanake kitu cha kuwasaidia ikiwa anafanya mahala pakiza, wanafanya mahala pakiza, basi wanachukua wasail na ya kutafuta mwanga ile sehemu ile. Fala nastati' nahnu an nuaddid ayat al-layli wan-nahar, Sema sisi binadamu pamoja na ilmu tuliyopewa, lakini hatuwezi kufikia mahala ya mahisabu ya ayat, muujiza kilichomo ndani ya usiku na muujiza kilichomo ndani ya mchana, hatufikii mahala payote popote. Hawa almaniya hum alladhina ya'buduna adh-dhulma wan-nur. Almania wanaabudu kiza na wanaabudu mwangaza.
Watu gani?
Ha?
Watu gani hao?
Almaniyun hawa ni watu ambao ashab Mani bin Fatik. Huyu Mani bin Fatik dhahara fi zaman Sabur wakatalahu. Huyu alidhihiri katika zama ya ufalme huyu anaitwa Sabur. Wajua hutokeza watu wataalamu kama hawa wapotesha watu ili apate yeye cheo, apate daraja katika uhai wake na baada ya kufa kwake. Iko vitimbi kama hivi kwa watu wabaya, wanapenda sana shuhra. Akatengeneza hii dini hii ya kuabudu mwangaza na dhulma, kiza. Shifamu. Wayataqiduna annahuma alladhani khalaqa alkaun, wanaataqid kwamba wao ndio walioumba alkaun, ulimwengu. Sijui tutafasiri vipi Sheikh Asad alkaun, maanake ndio wanaatakidi hiyo dhulma, maana kikiza na mwangaza ndio iliumba hii kaun. Wajua hao wataalamu, mtu akizama mahala katika ilmu ni hatari kweli kweli, anaweza kafanya mambo ya maajabu mpaka watu wakakubali, wenye imani dhaifu wakakubali. Walahum fi hadha asatir wa abatil, na wanayo maanake mabatil, wanayo mambo mengi batil ambayo uzushi, wanazua mambo ya maajabu mpaka mtu anaweza mtu mwenye imani dhaifu mara moja. Ndio muhimu kusoma aqida. Sisi ni muhimu, sisi Waislamu kusoma aqida ni muhimu sana, na ikiwa mtu hana aqida madhubuti, mara moja utayumba Sheikh. Mpaka sisi Waislamu wenyewe kuna pahala pengine utakuta hii aqida wamechunika kwenye aqida, lakini muhimu sana usome aqida, ni muhimu sana. Ikiwa kusoma aqida unaweza mara moja tuka.
Sheikh, hatujawajua watu wa Almaniyun, hatujawajua bado Kiswahili.
Ndiyo tunasema huyu anaitwa, alijitokeza mtu mmoja anaitwa Mani bin Fatik. Mani bin Fatik huyu kajitokeza baada ya katika kitambo kati ya Nabii Isa na Nabii Muhammad. Mani bin Fatik huyu Huyu alipoondoka Nabii Isa alayhi salam, fatra kati ya Nabii Muhammad na Nabii, akajitokeza huyu katokeza ahdatha dinan baina almajus wanasrania. Yeye akakusanya akasoma dini ya Nasrania na akasoma dini ya Majusia. Majusi ni ya siku nyingi sana. Yeye kasoma huku na huku akatengeneza dini hii, unafahamu, imanunia hiyo, akatokeza hii dini hii akatengeneza, watu wakapata wafuasi wengi, lakini huyu mfalme huyu akamua Sabur huyu bin Ushir, mfalme huyo akamua, lakini akaathir, na mpaka leo wako watu namna hii. Manake yeye kakusanya baina ya Majus mabaniani hawa na Nasrania, kasoma yote dini mbili hizi, akazua dini hiyo. Ni hatari sana.
Hawa wanaitwa ashabu rasi, hawa ni watu gani?
Naam.
Hawa wanaitwa ashabu rasi ni kaumu ya nani hawa?
Ashabu
Rasi.
Rasmi.
ras, hao wengine sio hao,
Sawa.
hao wengine. ثم أن النوم نفسه آية تجعل الجسم بين الحياة والموت. Tunaendelea na usingizi. Usingizi ni aya, ni muujiza mkubwa sana usingizi. Inamjaalia mtu katikati, kati ya uhai na kati ya kufa. Maana uhai si hai wala si mfu, au sio?
Wala si mfu.
Katikati ni aya. فالنائم من جهة جسم هامد لا يتحرك. Utazama utapata usingizi hasa ni kiwili ambayo kinatulia, hatingishiki kabisa, wala yai wala hawezi kufahamu kitu. Usingizi hawezi kufahamu kitu kabisa, wala yara wala yasma wala haoni wala hasikii. Wapiga kelele mazali yuko ndani ya, au sio Sheikh? Kwa hivyo wa min jihatin ukhra yas'ad wa yanzil. Subhanallah, fama huwa alfarq baina الروح التي بها الحياة والروح التي خرجت عند النوم. Lakini pamoja na kuwa analala huyu mtu hasikii, haoni, hatingishiki, lakini kwa upande mwingine anakwenda safari huko katika usingizi, mara moja utajikuta huko Omani huko au Ulaya au wapi, unakwenda unafanya harakati zako na nini, siku nyingine huko kwenye raha, siku nyingine huko kwenye shida, huko wakati mwingine kwenye kama vile vijana. Sheikh Abdullah, vipi usingizi ya kupita mambo yanajitokeza, hatuwezi kutaja mambo mengine ambayo yaliyoko ndani ya usingizi.
Na siku nyingine ukija ukiamka, ukikatika kwenye ile raha uliyokuwa nayo, unasikitika sana, sema la, nani kaniamsha mimi? Utamtolea ukali yule aliyokuamsha na utahuzunika naye. Na wakati mwingine huko ukija kuamshwa kwenye shida na tabu, utasema bora bwana uliponiamsha bwana.
Ahema sasa. Ahema.
Siku nyingine unaweza kuwa unatokwa na jasho kwa ile Wewe vijana, wakati mwingine huko katika usingizi, lakini utakwenda mahala la ilaha illa Allah. Tena miaka, siku nyingine unaweza kuoa mahala pazuri, ukapata watoto
Kajenga.
huku pale. Tena muda ukitazama
Sasa nusu saa.
nusu saa, siku nyingine robo saa au dakika 5 tu.
Haifiki.
Sheikh Rashid anasema haifiki, na kweli.
Yaani dakika moja ni hivyo, wewe utaota miaka chungu mzima, dakika moja ni hivyo. Alafu nashukuru.
Muujiza mkubwa sana. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyotupa. Ni muujiza mkubwa. Nani anayejua? Ilmu haijafika bado hapo. Maanake wataalamu wakuu duniani hajawafika sisi kwa ilmu yao kina Ad na Thamud. Wataalamu walioandika katika tarehe ile ilmu waliofikia ni pakubwa sana. Sheikh Abdulwahab anatuambia kwamba hivi sasa walifika mpaka sasa hivi wanakadiria kwamba ilmu tulionayo ni 14%, 76 bado hajafikia ilmu waliokuwa nayo kina Ad na Thamud. Maendeleo yote duniani hii ni 14% tu, 76 bado sisi tunatafuta na hajafikia.
Wala hatufiki.
Sasa ukitazama
Walikuwa na vitu kama tunavyo sisi. Naona sisi kidogo tumepiga hatua.
Sheikh, yeye asilimia unazojua Sheikh Abdalla. Sheikh asilimia.
Tukishatakiwa asilimia ukae tu kama asilimia maana. Lazima uwe na hoja.
Sasa kuonyesha sasa hivi
Nini hoja yako unasema?
Yangu nikwambia wale wa sisi sasa hivi wanasema tunaweka mpaka satellite juu. Tumejenga ardhini, tumeathiri ardhi, tumeathiri na anga.
Ndio.
Wao waliathiri ardhi.
Nani?
Wao hawa watu wa kale.
Hujui. Hujui. Wewe tazama Nabii Suleiman yuko wapi? Tena hii laiti kama ni tarehe wandesema wakati mwingine kama ni tarehe tu, ilmu ya tarehe wandesema hii si kweli, lakini kwa nasi ya Qur'an Nabii Suleiman alipokuja kupata habari ya Balqis yuko Yemen, akafanya mkutano na watu wake, akasema nini? Ayukum
yatini bi'arshiha yatu bi muslim.
qabla an qala ifritun min aljin, qala ifritun min aljin ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Alipotoa amri Nabii Suleiman, nani ataniletea huyo? Hadithi refu.
Akasema ifritun min aljin, mtaalamu huyo, ana atika bihi kabla an taquma min maqamik, nitakuletea mimi huyu pamoja na arshi yake na kila kitu chake anachokitegemea, kabla an taquma min maqamik, kabla we sikakaa kitako, kabla kunyanyuka mimi nitakuletea. Unafahamu?
Naam.
Sasa wamekhtalifiana ulama, tafsiri hii ni kunyanyuka na akasimama au katika ile mkutano haijamalizika nitakuletea. Alhasil, tuache ikhtilafu ya maulama katika ufahamu wao, lakini je, khalafu waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, nani huyo? Ana ilmu min alkitab, nani? Inasemekana huyu ni binadamu, yule ni jini. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, mimi nitakuletea unafanya hivi, unafumbua macho hivi, mimi nitaku. Ilmu gani sasa hivi hii wanafikia wapi? Wapi nafikia ilmu kama hii? Wewe unaweza kuleta container tu ikiwa unatoka Dubai hapa hapa, sisi container inafika hapa, inafika ilmu hii ha? Wanahawil wataalamu wamesoma hii aya na wanasema hii ni Qur'an, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na wanaifanya research Qur'an, wanaikuta kila kisema Qur'an wameshindwa kukosoa mahali. Sasa wanatafuta hili swala, ikafika sasa hivi kupeleka pesa kwa njia ya simu imegunduliwa karibuni hivi, chap, unakwenda yule anapokea pesa zile zile kwa muda mfupi. Ni hivi ndivyo walivyokuwa mbadala walivyokuwa nafanya? Hapana. Lakini mpaka sasa hivi mizigo wameshindwa.
Tena hajafika.
Kontena inaweza kukaa miezi huku, na khilafu kuna kodi, kuna inapitia sehemu mbalimbali. Hapa hawana kodi, hawana haja na kodi, kina Ad na Thamud hawana haja mambo ya kodi, kila kitu bure, kila kitu bure. Hajafikia elimu hii sisi Sheikh.
76 alikuwa
Athari zao nyingi sana zimefukiwa na laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala kaiweka ile miji yao na maendeleo yao na ilmu yao, unafahamu, naika wazi, ende kuwa tundestafidi sisi, lakini yale maasi, kumkosa Allah, kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kafukia. Nenda kuna mahala ukipanda ndege hivi juu, halafu chungulia wakati kabla ya kufika Oman, utakuta masafa marefu sana kati ya Oman na Yemen, makaa yao makuu sana yote imefikiwa chini ya ramli, chini ya ardhi. Mpaka sasa hivi wanashindwa kufukua sehemu ile, laiti kama hatujui huko mbele, na watastafidi watu kiwa watu wanaendelea na ilmu, na kwa watastafidi, watapata ilmu kubwa sana. Kwa hivyo naum, kulala Sheikh, ni muujiza mkubwa sana. Unalala hapa halafu huko sehemu mbali, au kuna mambo adhim ndani na upo unalala, nalala.
Sasa nini tofauti ya roho hii, roho tulionayo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa? Je, katika usingizi inatoka ile roho au inakaa? Inshallah darsa hii tutaendelea inshallah, bado tuko kwenye
Usingizi.
usingizi. Naam Sheikh.
Nasema usingizi ni kwa viumbe wote, kiwatoa malali, lakini kuna mnyama halali, nyoka. Nyoka wakati wote mchana anatembea na hata usiku anatafuta riziki. Kama ikitokea kapumzika hivi, utasema yule kalala, akisikia tayari kisha
Sheikh Rashid, katika muono wako wewe tu, lakini analala analala. Hata punda ukitazama, halali, lakini ulalaji wa punda ni kumwesha pale pale, lakini ashalala na asharudisha machofu yake yote kwa lahza, kwa mara moja. Wanalala Sheikh. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.